Yes, ebana, kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika baina ya Jwaneng Galaxy Football Club dhidi ya klabu ya soka ya Simba, kuna taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kutoka na mimi niko hapa kuku updates na kukueleza kile ambacho kinajiri. Leo nimepata updates mbili kuelekea katika mchezo huo. Kocha wa Jwaneng Galaxy amezungumza kuelekea katika mchezo, lakini pia amezungumzia baadhi ya nyota ambao wanaofahamu kutoka kikosi cha Simba na nyota yule ambaye anamhofia zaidi, lakini pia maandalizi na uwanja ambao utachezwa. Kama unafuatilia, kuna picha ambayo ilikuwa ikitembea mitandaoni ikionyesha kwamba ndo picha ambayo Simba wanakwenda kuchezea huko nchini Botswana, lakini na kuonesha hapa mazingira ya uwanja wenyewe, sasa uwanja wa halisi ambao unaitwa Japoma Stadium, ambapo ndio klabu ya soka ya Simba watakwenda kucheza. Kwa hiyo ni uwanja sio ule ambao picha yake ilikuwa inaonyeshwa kama mbovu, ina crack, ina kama pichi za mikoani hivi ambapo timu zetu za ligi kuu zimekuwa zikienda kucheza huko, lakini picha ambayo Simba anakwenda kuchezea ni tofauti kabisa. Nitakuonesha hapa, stick na mimi. Kocha wa Jwaneng Galaxy Football Club amefanya interview na radio na kuzungumzia mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika. As we know, ni mchezo, ni hatua ambayo kwa mara ya kwanza Jwaneng Galaxy kwa mara ya kwanza kwenye historia yao wanafikia kunako hatua hii ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa ni mara ya pili kushiriki michuano hii, lakini pia itakuwa ni mara ya kwanza na wataandika historia kwenye klabu yao kama wakifanikiwa kusonga mbele zaidi, kwa sababu ndiyo mara ya pili wanashiriki michuano hiyo ya kimataifa. Kwa hiyo ukitizama, kocha huyo amezungumzia kwamba ni mchezo mgumu, anafahamu Simba ni timu nzuri, Simba ina wachezaji wengi wazuri, akimtaja Bernard Morrison kama mchezaji ambaye anamfahamu na kumfuatilia zaidi, akimtaja tangu akiwa Orlando Pirates ya pale nchini Afrika Kusini. Na unajua Botswana iko ukanda ule wa COSAFA, yani mataifa ya kusini mwa Afrika. Kwa hivyo amemtaja Bernard Morrison kama mchezaji ambaye anamfuatilia zaidi na anamfahamu vizuri zaidi, kwa sababu hata huyu kocha naye pia ameshawahi kufundisha kunako vilabu vya pale nchini Afrika Kusini kabla ya kutimkia kunako Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo amempa chapuo Bernard Morrison kwamba anamjua vizuri na anamfahamu uwezo wake, na ni moja kati ya nyota ambaye anakiri kwamba pengine atamsumbua zaidi katika kikosi cha Simba wakati ambapo anakutana nao siku ya Jumapili Oktoba 17 katika uwanja wa Stade de Japoma, yani uwanja wa Japoma ambao ni uwanja wa taifa wa Botswana kama jinsi ambavyo ulivyo uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na hiyo Japoma Stadium ndio uwanja wa taifa wa huko nchini Botswana. Kwa hiyo ndivyo jinsi ambavyo ameweza kuzungumzia hivyo tu, akielezea maandalizi ya timu yake yako vizuri, lakini pia akijaribu kuweka wazi kwamba anajipanga kwa ajili ya mchezo huo katika dakika 90 za hapo uwanja wa Japoma, lakini pia katika dakika 90 ambazo zitakwenda kufanyika kunako uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, lakini akimhofia Bernard Morrison kama nyota ambaye anahisi atafanya makubwa katika mchezo huo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho amekizungumza kocha huyo wa Galaxy Football Club. Lakini kitu kingine kama nilivyokudokeza ni uwanja ambao Simba wanakwenda kuutumia. Kuna baadhi ya viwanja ambavyo vilikuwa vinaonekana vikiranda kwenye mitandao ya kijamii na pichi yake imekuwa sio yenye quality nzuri na wengi wakapata hofu, lakini ni kuondoe tu hofu kwamba mchezo huu uko scheduled ama umepangwa kucheza katika uwanja wa Stade de Japoma, uwanja wa taifa wa nchi ya Botswana. Ni uwanja ambao una vigezo vikubwa sana, uwanja ambao una quality zote za kimataifa, lakini pia hata pichi yake ni ya kimataifa, ina muonekano mzuri, haina makorongo makorongo kama vile ambavyo ilikuwa inaonekana. Ni pitch hii hapo ambayo unaweza kuiona. Kwa hiyo ni uwanja wenye ubora kama nilivyokudokeza, uwanja wenye quality na ni uwanja ambao hauna shaka yoyote, na Simba anaweza kucheza aina ya mpira wake ule wa kupiga pasi. Lakini pia kama tulivyofuatilia baadhi ya highlights kwenye timu hii ya Jwaneng Galaxy, na wenyewe wanapenda possession style, yani na wenyewe tunasema ni kiboko ama ni miamba kwenye soka lile la kupiga pasi fupi fupi, kama jinsi ambavyo Simba wamekuwa wakicheza hivi karibuni, pira biriani lile la kupiga pasi fupi fupi na kutengeneza nafasi. Sio wachezaji wale ama sio timu ile ya kupiga ndefu kama jinsi ambavyo ilikuwa kwa Kaizer Chiefs, wa kupiga ndefu wapige mavichwa ama nini. Hapana, wao wanaweka mbungi chini, inapigwa pasi, inatengenezwa nafasi, pira biriani. Ndivyo jinsi ambavyo hawa Jwaneng wanaweza kucheza. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kinatakiwa ama kinaonekana kwenye kucheza Mpira biriani ni kuwa na picha ambayo ni rafiki na mpira unatembea bila shaka yoyote. Kwa hiyo ni picha ambayo Simba wakijipanga vizuri wataenjoy kuichezea, lakini pia bato ya mchezaji mmoja mmoja ndio ambayo inaweza ikaleta matokeo, na pia mifumo ambayo mwalimu Didi Gomes da Rosa atakuja nayo kuweza kuwakabili hawa Jwaneng Galaxy inaweza pia ikawa ni faida kubwa katika kuweza kutafuta matokeo, kwa sababu tunafahamu hii sio michezo ya kutafuta alama, ni michezo ya kutafuta aggregate, yani mwenye aggregate nzuri ndo anaweza kusonga mbele. Kwa hiyo hasa katika mchezo huu wa ugenini ni vyema Simba wakaenda kujipanga na kutafuta goli pengine na angalau sare ama na kupata ushindi wowote ule, lakini angalau wafunge goli ugenini, kwa sababu tunafahamu changamoto ambazo zipo katika mechi za nyumbani pamoja na ugenini. Endapo ukitoka sare nyumbani kwako, ambapo itakuwa nyumbani pengine kwa Galaxy, inaweza ikawa sare ya aina gani? Sare ya bila bila inakuwa bado milango iko wazi sana, kwa sababu wakija kwa Mkapa wakapata bao inaweza ikawa changamoto, kama kipindi kile cha UD Songo jinsi ambavyo walifanya. Walitoka sare upande wa mechi ya nyumbani kwao UD Songo, wakaja wakapata bao katika uwanja wa Benjamin Mkapa, basi mechi ikabadilika na ikawa imepoteza upande wa Simba wamepoteza ile ladha kabisa ya kuweza kutafuta ushindi kunako uwanja wa Benjamin Mkapa. Japo walipata sare, lakini ilikuwa ni sare ambayo haina manufaa, kwani Simba walisukumwa nje katika michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo maandalizi ya Simba yanaendelea vizuri. Kuna updates za Pape Ousmane Sakho pamoja na Chris Mugalu ambao mpaka hivi sasa wanaelezwa kwamba watakuwa nje. Bado updates hazijatolewa, lakini hawajajiunga na mazoezi ya moja kwa moja ya kikosi ambacho kinaendelea kutrain kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Jwaneng Galaxy. Na ukitizama hata kwenye picha ambazo zinapostiwa kwenye social media za Simba, wachezaji hao wawili hawajaonekana. Pape Ousmane Sakho ameonekana akifanya mazoezi ya peke yake pembeni, kwa sababu tunajua alipata injury. Kwa hiyo recovery session, sio kwamba ukipata injury unalala nyumbani, hapana, bali anaendelea kufanya recovery session na anakuwa chini ya uangalizi wa madaktari. Kwa hiyo Pape Ousmane Sakho anaendelea kufanya mazoezi mwenyewe, lakini pia Chris Mugalu hajaonekana kwenye mazoezi ambayo yanaendelea kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo mwalimu alizungumza kwamba wamepata injury, lakini hajajua kama watakosekana moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Jwaneng, lakini pia kama kuna updates yoyote ya kurejea kwao viwanjani, sisi hapa tutakuletea na tutakupa kutokana na jinsi ambavyo matukio yanaweza kwenda. Taarifa ya kikosi ni kwamba Simba kikosi kinaondoka siku ya Ijumaa kuelekea kule nchini Botswana, na pengine mchezo utakuwa Jumapili, alafu baada ya hapo wataweza kurejea hapa nchini Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa marudiano, lakini pia michezo ile ya NBC Premier League. Hem, nipe comment yako kuelekea katika mchezo huo. Unaozungumziaje mchezo huo? Unaiona Simba ikisonga mbele kwenda hatua ya makundi kwa msimu mwingine?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.